Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tunakupeleka huko ukanda wa Asia na Pasifiki ambako UN Women imezindua shule kwa ajili ya akili mnemba.
Tuna maono makubwa ya kuifanya Asia na Pacific kuwa kinara katika ujuzi na uvumbuzi wa akili mnemba kwa ajili ya usawa wa kijinsia.
Na leo mashinani basi tunaangazia adha ya vita katika ajira Mashariki ya Kati. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi Agosti mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo basi tutakuwa na mada kwa kina na inamulika uzinduzi wa shule ya kwanza kabisa ya akili mnemba au AI iliyoanzishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake UN Women huko ukanda wa Asia na Pasifiki. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari unaletwa kwako na Arnold Kayanda.
Asante Flora. Wiki ya maji ikiendelea, ripoti mpya kwa jina maendeleo katika maji ya kunywa na kujisafi majumbani iliyozinduliwa leo na mashirika ya Umoja Mataifa lile la afya duniani WHO na la kuhudumia watoto UNICEF imebainisha kwamba licha ya hatua fulani kupigwa, mtu mmoja kati ya wanne duniani bado hana upatikanaji wa maji salama ya kunywa. Leo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa OHCHR imetoa wito kwa mamlaka za Misri kukomesha mfumo wa mzunguko unaofanya wakosoaji wa serikali kuzuiliwa kiholela na kwa muda mrefu hata baada ya kumaliza vifungo vyao. Msemaji wa OHCHR Thameen Al-Kheetan akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Geneva, Uswisi, amefafanua kuwa mfumo huo unahusisha mamlaka kufungua mashtaka mapya dhidi ya mtu anayekaribia kumaliza kifungo chake au anapofikia muda wa juu kabisa wa kisheria wa kukaa kwenye kizuizi cha kabla ya kesi na hivyo kuzuia kuachiliwa kwake.
It entails the their release.
Na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR leo limepongeza serikali ya kifalme ya Thailand kwa kupitisha azimio litakalowapa wakimbizi wa muda mrefu kutoka Myanmar haki ya kufanya kazi nchini Thailand. Wakimbizi wengi kati ya hawa wameishi kambini nchini Thailand kwa miongo kadhaa na wanategemea msaada wa kibinadamu pekee. Takriban asilimia 47 ya wakimbizi hawa walizaliwa ndani ya makazi ya muda. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na utasikia malalamiko ya mzazi huko ukanda wa Gaza, eneo la Wapalestina linalokaliwa kimabavu na Israeli. Baki nami.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa zinakujia kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia shirika mbalimbali na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala pamoja na habari zingine. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele. Sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Akili mnemba au AI, wengine wanaita akili unde, imeendelea kuleta mabadiliko makubwa na ya haraka katika nyanja mbalimbali duniani. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women limehakikisha kwamba wanawake hawaachwi nyuma katika hili. Ndio maana hivi karibuni limezindua shule ya kwanza kabisa ya akili mnemba yenye lengo la kuwajengea uwezo wanaharakati wa usawa wa kijinsia kwa kutumia teknolojia. Sabrina Saidi anafafanua zaidi. Kwako Sabrina.
Asante Flora. Video iliyoandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la Mawasiliano Duniani ITU inaanza kwa kuonesha baadhi ya wahudhuriaji katika maonesho ya ubunifu wa vijana kwa kutumia robot kwa ajili ya maendeleo endelevu yaliyofanyika katika mkutano wa kimataifa wa akili mnemba kwa ajili ya maendeleo uliofanyika jijini Geneva, Uswisi tarehe 8 hadi 11 mwezi Julai 2025. Lakini mada hii kwa kina inatupeleka zaidi katika ukanda wa Asia na Pacific ambako shirika la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women katika ukanda huo hawakutaka kusalia nyuma katika kuchagiza masuala ya teknolojia, na hivi karibuni mwezi huu wa Agosti wakaamua kuanzisha shule bunifu ya akili mnemba ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Imad Karim, mratibu wa utetezi, kampeni na ubunifu wa UN Women kanda ya Asia na Pacific, ambaye pia kimsingi ndiye mwanzilishi na mwongozaji wa shule hiyo, akiwa katika mji mkuu wa Thailand, Bangkok, anaeleza nini kiliwasukuma kuanzisha shule hii.
Shule hii ya akili mnemba ilianzishwa kutokana na hitaji la dharura la kuchukua hatua juu ya maendeleo ya akili mnemba na kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana hawaachwi nyuma.
AI innovation which meant that we needed to start working within the house first, fixing the capacity building gap for personnel, but also extending this to the UN system and supporting civil society and young leaders to make sure that we have a movement that can shape AI, not just only as users, also as designers, as contributor to building a new AI infrastructure that is inclusive, that is safe, that is responsible, that's also giving and girls
Tuna maono makubwa ya kuifanya Asia na Pacific kuwa kinara katika ujuzi na uvumbuzi wa akili mnemba kwa ajili ya usawa wa kijinsia. Hii ilitufanya kwanza tuanze kujenga uwezo ndani ya shirika letu, lakini pia kufikia mfumo mzima wa Umoja wa Mataifa na kusaidia mashirika ya kiraia na viongozi vijana ili kuhakikisha tuna harakati inayoweza kuunda akili mnemba. Lengo sio tu kuwa watumiaji bali pia kuwa wabunifu na wachangiaji katika kujenga mfumo wa akili mnemba ulioshirikishi, salama, unaowajibika, unaowapa kipaumbele wanawake na wasichana.
Je, shule hii ina mtaala upi na mnafundisha nini ili kuhakikisha usawa wa kijinsia?
AI, how it manifests in our life, where can we see it, what kind of applications are there, foundational principles of respect AI, and then more on the gender bias and how it's impact women, whether it's AI in the output or the job or
Tuna masomo ya msingi kwamba akili mnemba ni nini, jinsi inavyotumika katika maisha yetu, wapi tunakutana nayo, ni aina gani za programu zake ambazo huwa zipo. Tunagusa pia kanuni za msingi za akili mnemba inayowajibika na athari za upendeleo wa kijinsia kwa wanawake.
So those four that we share with.
Kisha tunaingia kwenye mada za kiufundi zaidi kama vile uandishi wa maelekezo.
Then we get more technical into the school where we have classes on prompt engineering, explaining what are the best, prompt that can mitigate biases and make sure that we have less hallucination or proper prompt from the models.
Hapa tunafundisha jinsi ya kuandika maelekezo bora yanayoweza kupunguza upendeleo na kuhakikisha mifumo ya akili mnemba inatoa matokeo sahihi na yenye upotoshaji mdogo.
Kutokana na maendeleo makubwa ya akili mnemba hasa katika nyanja ya ajira, Karimu anaeleza jinsi gani shule hiyo itasaidia kuandaa wasichana katika mustakabali wa ajira.
We prepare them for protected jobs, for insulated jobs, where they also need to transition from high chances of being automated, affected by AI, to a job that will be more,
Tunawaandaa wanawake kwa ajili ya ajira salama, hasa katika ulimwengu wa sasa ambapo kazi nyingi zinaweza kuchukuliwa na mitambo au kuathiriwa na akili mnemba. Lengo letu ni kuwawezesha kuhama kutoka katika ajira hizo na kuelekea kwenye ajira mpya zinazohitaji ujuzi wa kiteknolojia na ubunifu.
will be insulated or will be augmented by AI.
Hivyo basi, mabadiliko haya yanahitaji mipango mikakati inayojumuisha sera, uwekezaji, kujenga uwezo na mafunzo ya kuongeza ujuzi kazini.
So that transition will require policies, require investment in capacity building, in job transitions and upskilling, but also we need to make sure that also the new generation of girls are prepared to a future that the current schooling system are not preparing them for.
Lakini pia tunahitaji kuhakikisha kuwa kizazi kijacho cha wasichana kinaandaliwa ipasavyo kwa mustakabali ambao mifumo yetu ya sasa ya elimu haiyazingatii. Dunia inabadilika, kwa hivyo na wao pia wanapaswa kujiandaa kikamilifu.
Upendeleo katika akili mnemba ni changamoto inayotia wasiwasi. Karim analizungumzia suala hili akisema,
44% out of 133 AI analyzed exhibited gender bias.
Kati ya mifumo 133 ya akili mnemba iliyochambuliwa, asilimia 44 ilionyesha upendeleo wa kijinsia, na hii inatokana na upendeleo katika data ambayo akili mnemba imefunzwa, kwa sababu data ambayo akili mnemba imefunzwa inajumuisha mtandao mzima, na mtandao una upendeleo.
And that comes from bias in the data that the AI has been trained on, because the data that AI has trained on is the whole internet, and our internet is less,
Mitandao haitambui vya kutosha mchango wa wanawake na wasichana. Una dhana nyingi potofu za kijinsia ambapo kuna majukumu fulani yaliyowekwa kwa wanaume na wanawake.
recognizing girls. It has a lot of gender stereotyping where there are certain binaries of roles for men and for women.
Hivyo basi, akili mnemba inajifunza kutoka upendeleo wetu wa kihistoria na kisha inauzalisha upendeleo huo na kutoa matokeo mengi yenye upendeleo na kuathiri.
So the AI is learning from our historical bias and then survey that bias and produce massive amount of outcomes with that bias influence.
Na pia kuna upendeleo katika muundo ambapo wataalamu wengi wa akili mnemba ni wanaume.
And then there is bias also in the design. The majority of the AI experts are men.
licha ya changamoto hizo, Karimu anahitimisha kwa kueleza fursa zilizopo.
AI now teach women how to vibe code, where they don't need a degree in science to be able to create website application.
Kwa sasa akili mnemba inaweza kuwafundisha wanawake jinsi ya kuunda programu ambapo haihitaji kuwa na shahada ya sayansi ya kompyuta, jambo linalowapa uwezo wa kuunda tovuti au programu zao wenyewe.
Has a good opportunity for women entrepreneurs to get out of the risky investment their project where they can test the ground with some of these AI tools, for example.
Hii inatoa fursa kubwa kwa wanawake wajasiriamali kujaribu biashara zao kwa kutumia zana za akili mnemba kabla ya kufanya uwekezaji mkubwa ambao unaweza kuleta hasara. Zaidi ya hayo, akili mnemba inafungua milango ya elimu maalum na iliyobinafsishwa, ikimwezesha kila mwanamke na msichana kupata fursa ya kujifunza kwa kasi yake mwenyewe.
Can give access to education, special education, customized education and learning that AI enables. So that could reduce the gap in education and give an opportunity for every woman and girls to catch up in their own pace.
Hali hii inasaidia kupunguza pengo la elimu na kutoa fursa sawa kwa kila mtu kufikia malengo yake.
Asante Imad Karim na UN Women, na bila shaka itakuwa vyema watu wengine duniani wakiiga mfano huu. Kwako Flora.
Shukrani sana Sabrina Saidi kwa mada hiyo kwa kina. Kama nilivyokuahidi, sasa ni mashinani. Namleta kwako Ibrahim Al-Najar Huyu ni mkimbizi kutoka ukanda wa Gaza, eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu na Israeli. Hapa anaelezea hali tete ya ajira tangu kuanza kwa vita Oktoba 7, 2023.
وانتم شايفين الحالة اللي احنا فيها.
Kama unavyoona, hii ndiyo hali yetu. Tunatamani chakula na vinywaji, lakini hakuna chochote kinachopatikana.
انا الي سنتين قاعد من يوم ما بدأ الحرب لليوم، سنتين قاعد بشتغل أنا سواق على كنت متيسر
Kwa miaka miwili sasa tangu vita vilipoanza, sijafanya kazi. Nilikuwa naendesha gari la abiria na maisha yangu yalikuwa thabiti.
وخضروات
Ningeweza kuwaletea familia yangu chakula, mboga, matunda, nyama na samaki.
ولحم واسماك، هذا كله طبعا نسيناه من سنتين ثلاثة، نسيناه لأنه غير العظيم هذا.
Lakini sasa tumeyasahau yote hayo.
يعني أنا اليوم رحت على السوق معي 50 دولار، وحياة الله رحت على البطاطا والبندورة الأولاد وحياة الله ما قدرت أنا أشتري حاجة، لأنه اللي ما يكفيش لا أجيب بطاطا ولا بندورة ولا خيار.
Hivi sasa nilikwenda sokoni nikiwa na dola 15 tu. Niliangalia bei za viazi na nyanya kwa sababu watoto wangu walihitaji, lakini sikuweza kununua chochote kwa sababu fedha haikutosha. Kama unavyoona, tumo ndani ya hema kwenye joto kali kupindukia na hakuna anayejali kuhusu sisi.
رحت الحم رحت وفيها الشوب وفيها الحر قاعدين ولا واحد مطلع علينا.
Pole sana Bwana Najjar, na bila shaka Umoja wa Mataifa utaendelea na jitihada ili kuhakikisha amani inarejea katika eneo hilo. Basi nami nakunja jamvi hii leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio kama kawaida kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Hivyo kesho Jumatano pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na video nyingine mbalimbali kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Katika ukurasa wetu wa X ni Habari za UN. Na kumbuka pia usisahau kupakua app yetu ya Habari za UN kupitia Play Store na App Store. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha na nakutakia amani. Nasema asante na kwaheri kutoka hapa New York, Marekani, Umoja wa Mataifa.